Lung infection occurs when we breathe in dirty air or air containing those particular microbes. And this
Dalili za maambukizi ya mapafu hutofautiana kutoka mwanzo hadi hatari. Hii inategemea mambo kadhaa, umri wako au hata afya yako kwa jumla. Dalili zenye pia zinaweza kulingana ni kama vile zile za homa au flu, ila dalili hizo hukaa kwa muda mrefu.
There are very, very many symptoms of lung infections. The most commonest one is the cough. And sometimes you just experience cough with no other symptom. In most scenarios, people experience also fever, chest pain, sharp in nature. People also experience general body malaise, fatigue. Difficulty in breathing comes with the moderate to severe lung involvement and many, many others.
Maambukizi haya husababisha mifuko ya hewa ya mapafu au ukipenda alveoli kujaa maji au usaha na hivyo kusababisha ugumu wa hewa oksijeni unayopumua kuingia kwenye damu yako.
If a microbes enters into your lung, or it basically your lung responds by producing some fluid, some mucus, which fills in the alveoli. So this fluid which fills in the alveoli, your response is basically to cough. You cough.
Asilimia 14 ya kesi za korona nchini ni mojawapo wa maambukizi kwenye mapafu ambayo huathiri mapafu huku kadri uvimbe unavyozidi nayo mapafu yakizidi kujaa maji na uchafu.
COVID is a pneumonia, is basically a lung infection as a result of virus. So COVID is basically a pneumonia, is a lung infection.
Watu wanahitajika kuvaa barakoa kama njia mojawapo ya kuzuia maambukizi kwa mapafu.
Number one of the precautions that one should take to minimize lung infection is living a healthy life. Eh? And living a healthy life means that you avoid congested area, number one. You should also substantially make using of mask like in the current era.
Mtu aliye na maambukizi ya mapafu anaweza kuwa hatarini ikiwa atamuona daktari. Ni vizuri kuenda hospitali ikiwa kikohozi chako kitachukua zaidi ya wiki 3 au ukipata shida ya kupumua.
Lung infection is substantially a life-threatening condition and needs to be treated, especially if a high percentage of lung is involved. You must be attended by a medical practitioner.
Iwapo una kikohozi kinachotoka kizito, joto mwilini, kamasi kwa wingi, uchovu, pamoja na shida ya kupumua, muone daktari. Joy Nzula, Undugu.